Kama kawaida, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Musa Bigambo TV, tumekuwa tukikuletea makala mbalimbali kuhusiana na simulizi, historia mbalimbali za watu na zinazofunza watu katika jamii. Kwa hivyo endelea kuwa na mimi katika kipindi hiki cha leo, na msimulizi wako na mtangazaji wa leo ni Musa Bigambo katika chaneli ya Musa Bigambo TV. Unapotembelea chaneli yetu usisahau kuviews, kulike pamoja na kusubscribe, na ukifanya hivyo tutakuwa tunaenda sawa. Kwa hivyo ongozana na mimi katika makala ya leo niliyokuletea usiku huu inayohusu baraka za mama. Yani baraka za mama. Hii ni makala mpya kabisa tena leo ninakuletea, naomba tuweze kuisikiliza na ili tuweze kwenda sawa. Kumekuwa na sitofahamu sana na changamoto nyingi sana kwenye maisha yetu, hususan vijana pamoja na watu mbalimbali, kutokana na kutokuwa care au kutokukaa vizuri au kutokuwa na mahusiano mazuri na wazazi wetu, hususan ikiwa ni wazazi wetu, hususan ni mama zetu. Hivyo basi mimi nipende kusema kwamba mama katika familia ana jukumu kubwa sana la kuhakikisha kwamba anawalea watoto wake, anawatunza watoto wake katika mienendo inayofaa. Na pia tunaona kwamba mama ameonekana kuwa ndiye mtu aliyebeba, tunasema kwa mfano kama ni yai lakini lina kiini chake. Kwa hivyo kile kiini cha ndani tunaweza tukasema kwamba mama ndiye ana nafasi nyingine ambayo pia ni kubwa sana katika maisha yetu ya kila siku, wote na baba pia, lakini mama tunataka tumzungumzie leo kwa nafasi ya mzazi wa kike au mzazi wa jinsia ya kike ana upekee wake. Kwa hivyo leo tuangalie upekee wa mzazi mwanamke. Tunaona kabisa kwamba wazazi wanawake wamekuwa wakioleta picha ambayo ni ya kuhuzunisha sana katika jamii nyingi za Afrika kutokana na vitendo ambavyo unakuta wakifanyiwa vya ukatili, vitendo vya kunyanyaswa, kudhulumiwa mali endapo pale ambapo waume zao wanapokuwa wameondoka duniani, yani wamepoteza maisha. Kwa unakuta wanawake wanashindwa kutetewa au wanashindwa kupata zile haki zao stahiki kutokana na jamii nyingi sana kuwa na imani potofu za kusema kwamba mali zinazobaki katika nyumba au katika sehemu fulani ambayo mjane ameachiwa, wanaamini kwamba hawawezi kuzifanyia kazi wala kitu chochote. Kwao inatokea pale misiba inapotokea, wazazi wa jinsia ya kike wanateswa sana, wananyang'anywa mali na mwisho wa siku wanashindwa kuendesha maisha yao vizuri kutokana na unyanyasaji huo. Lakini leo nipende kuiasa jamii yangu kwamba picha kama hiyo hatutakiwi kuifata wala kwenda nayo ya kuwanyanyapaa au kuwatesa wanawake, lakini tuwaachie nafasi, na wanawake wana mapinduzi makubwa sana katika jamii. Ukiwapa nafasi nzuri na kuwakea vizuri, wana mabadiliko makubwa sana ambayo yanaleta maendeleo baadaye. Kwa hivyo ndugu msikilizaji unayenisikiliza, kijana unayenisikiliza, jaribu sana kuwa nguzo kubwa sana ya kuona kwamba wanawake wana umuhimu mkubwa sana katika maisha yetu. Mzazi wako hata wa kike au mzazi wako ambaye ni jinsia ya kike akikutolea machozi, Yanaweza kukuharibu kabisa katika maisha yako. Unaweza ukafanya kila kitu lakini unaona hakifanikiwi, unachokifanya hakiendani, unachokifanya kinakataliwa. Kwa hivyo wazazi wetu tuangalie kwamba mama amekulea wewe ukiwa mdogo na amekulea tu ukiwa tumboni kwake, kuanzia umezaliwa au kuanzia unaishi katika nyumba ya tumbo lake mpaka unapokuja kuzaliwa. Uchungu wako anaujua yeye ile siku ambapo alikuzaa. Kwa hivyo baba, hakikisha kwamba unawaheshimu wazazi wako wote wawili, lakini pia kumbuka haki zote stahiki zinafaa kwa watu wote, lakini sio kuwanyanyapaa wazazi. Kwa mfano, huyu ni mwanamke astahili kumiliki mali. Hapana, wazazi wa jinsia ya kike wana mchango mkubwa sana katika jamii nyingi za Kiafrika, pia hata na dunia nzima. Kwa hivyo jamii mnaonisikiliza, ninapenda katika kuwaelezea kwamba sio vizuri tunapokuwa tunawanyanyapaa au tunawatesa wake zetu. Inatakiwa tunawakea vizuri, tunaishi nao kwa vizuri, tunabadilishana nao mawazo, tunashare nao katika masuala ya kimaendeleo, lakini tukifanya hivyo kila kitu kitakuwa kinaenda sawa. Jukumu kubwa zaidi ni la kuacha kuwaonea wanawake. Jukumu kubwa ni kuacha kuwaonea wanawake. Wanawake wapewe stahiki zao, wanawake waendelee kufanya maendeleo makubwa sana katika taifa na dunia kwa ujumla. Na hapo mapinduzi makubwa tutayaona kupitia wamama zetu ambao wanahangaika usiku na mchana kuhakikisha kwamba wanatulinda au wanatusaidia. Wazazi wa kike wamekuwa na huruma sana. Mzazi yuko lazi atasili, lakini akamtumia mtoto wake fedha. Yuko lazi yeye augue, lakini mtoto wake avae. Yuko lazi yeye ateseke kwa namna yote, lakini mtoto wake awe katika mazingira mazuri. Kwa hivyo leo ninasema kwamba wazazi tunatakiwa tuwakee, hususan kwa wanawake ambao wamekuwa wakionekana wakitengwa na kuonekana kama ni watu ambao ni dhaifu, lakini ni picha ambayo ni tofauti kabisa kwamba wanawake wanaweza hata bila kuwa. Na ndio maana tunaona leo hata katika ngazi kubwa, uwezo mkubwa sana. Jamii tuwape nafasi ili waweze kufanya mambo makubwa. Ulikuwa nami katika cha makala mbalimbali na historia mbalimbali zinazohusu ujenzi wa taifa. Ulikuwa na mimi mtangazaji Musa Bigambo katika chaneli ya Musa Bigambo TV. Ninaomba niwatakie usiku mwema, tuendelee kushikamana na kulijenga taifa letu la Tanzania. Tukutane katika vipindi vingine katika chaneli ya Musa Bigambo TV. Kama kawaida, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Musa Bigambo TV, tumekuwa tukikuletea makala mbalimbali kuhusiana na simulizi, historia mbalimbali za watu na zinazofunza watu katika jamii. Kwa hivyo endelea kuwa na mimi katika kipindi hiki cha leo, na msimulizi wako na mtangazaji wa leo ni Musa Bigambo katika chaneli ya Musa Bigambo TV. Unapotembelea chaneli yetu usisahau kuviews, kulike pamoja na kusubscribe, na ukifanya hivyo tutakuwa tunaenda sawa. Kwa hivyo ongozana na mimi katika makala ya leo niliyokuletea usiku huu inayohusu baraka za mama, yani baraka za mama. Hii ni makala mpya kabisa tena leo ninakuletea, naomba tuweze kuisikiliza na ili tuweze kwenda sawa.